Watanzania wenzangu, mi nataka tuulizane tu kwa vitu fakti. Tunapoongelea wanyonyaji, watu walitakii mema taifa letu la Tanzania, lazima tuende deep. Sasa nataka leo tuongelee mfano mdogo tu. Mtandao wa Twitter, mtandao wa X ulikuwa ukitumika vizuri Tanzania. Baada ya mtandao wa Twitter kupitisha sheria yao ambayo inaruhusu kuonesha maudhui machafu ya watu wa mapenzi ya jinsia moja, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikupenda kwa sababu sio maadili yetu wa Tanzania, ikaufungia mtandao huo wa Twitter. Baada ya kuufungia, sasa jiulize swali, piga hesabu, Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Manake hapa tumekanyaga biashara za mabeberu, tumekanyaga biashara kubwa za watu duniani. Wewe unahisi hawa watu kutoa bilioni 2 kuhakikisha serikali na viongozi walioko madarakani wanachukia na kushindikizwa kuweza kukubali matakwa ya watu kama hawa? Nakupa tu mfano mdogo tu. Wewe unahisi Tanzania tutakuwa salama? Ndio maana tunaposema tuwaombee viongozi wetu na Watanzania tusimame kulipigania taifa letu, inatakiwa watu waelewe hakuna serikali duniani ina nia mbaya na wananchi wake. Leo watu wanaandamana, wanaita vurugu. Maana yake vurugu hizi zitakwenda kushindikiza serikali yetu ya Tanzania kukubali mtandao wa Twitter utumike nchini kuharibu vijana wetu ambao utaonesha maudhui ya ushoga hadharani. Think big, fikiria kikubwa.